Kuna huyu mwanafunzi wa Narok High School, 17 years old boy anaitwa David, amepata accident na kwa accident yenyewe imesababishwa na walimu wa shule. Sijui tuseme si matusi, lakini sijui walimu wengine wa mashule zingine huwa wanatumia akili gani, kwa sababu this boy inasemekana alifukuzwa shule kwa sababu ya nini? Ya CCTV ya class ilikuwa ilivunjwa, na wakauliza kila mtu kwa class, hakuna mtu alijitokeza kusema ni yeye alisababisha nini CCTV kuvunjwa. Lakini Wakenya wamereact kwa nini? Kwa sababu wana blame the shule is the one yenye imesababisha huyu mtoto kupata ajali na akaiaga dunia. Inasemekana watoto wote walifukuzwa, but huyu David hakukuwa na transport ya kwenda home. Unaona, alikaa pale, alikaa pale, alikaa pale, akangoja wazazi watume pesa, lakini hawakutuma. So ikabidi class teacher wake ndo alipea huyu David 500 shillings. 500 shillings ili apande gari, lakini 500 shillings haingeweza kumfikisha David mahali alikuwa anaenda. Ilikuwa inamtoa kwa shule na imfikishe kwa stage pale Narok. Unaona? So wakati huyu David alifika pale kwa stage, alikuwa anatarajia akifika kwa stage atapata baba yake mwenye anaendesha gari ya Translines. Unaona? Venye alifika pale akaona mzae hayuko, ikabidi aombe simu akapigia baba yake. Akapigia baba yake simu, baba akaelezea baba yake venye kumeenda amefuku. Baba yake akamwambia ngoja kwanza nipige simu kwa shule niulize kwa nini wamekufukuza na waja nipigia simu, waja niambia kitu yote imetokea, wamekuachilia tu kwa njia. Akapiga simu kwa principal several times. Huyu mzee anaelezea hawakushika simu. Akapigia deputy hakushika simu. Akapigia even nani class teacher hakushika simu. Saa akaona masaa imeenda imeenda imeenda, baba mwenyewe bado anajaribu ile venye huyu kijana anaweza rudi shule. Venye aliona washiki simu, akaona masaa yenyewe imeenda, wacha tufanye nini? Niambie kijana wangu kuna gari fulani huwa inasafirisha mizigo, nimuombe pale nafasi. Akaombea huyu kijana nafasi, ikabidi wapunguze mizigo, akapewa nafasi ya kufanya nini? Kukaa asafiri na parcel, na gari za parcel. So huyu kijana akienda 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 akaenda akapata ajali na bahati mbaya akakufa. Mama yake akiwa anangoja nini? Akiwa anangoja kijana yake asubuhi ati akuwa amefika, ripoti yenye iliwafikia ni kwamba gari ilipata ajali na kijana yake na jamaa mwingine mmoja are the one wenye walipata ajali na wakakufa. Na ndio maana nimeanza na kusema hao walimu si ati ni matusi ama si ati ni kubaya. Kuna some schools enye yani sijui ni wacha tu tutumie hii neno, lakini si matusi, ni sijui ni ujinga, sijui ni upumbavu ama ni nini inakuanga na walimu wengine kwa shule zingine, si wote. Sababu siku hizi tunajua sheria za shule nyingi ni kwamba mtoto anaendewanga na mzazi kwa shule. Secondly, mtoto akifanya kitu kwa shule, as the school, kama kuna kitu yote imetokea, inafaa mnapigia mzazi simu, mnamwambia kuna this na this imehappen na we are decided to kufanya nini? Kususpend watoto. Tunawatuma nyumbani. Ndo maana mzazi sasa amue mwenye ako na uwezo, wenye wako na magari wakujie watoto wao wenyewe, wenye wana watumie watoto yao fare, because the school obvious, mzazi huwezi kataza shule ama tuisimamishe useme mwezi fanya kitu kama hiyo. Kazi ya shule tu inafaa ni ipige tu simu iambie mzazi, oh, hivi na hivi kumeenda na tuna suspend watoto hii na hii, ndo mzazi ashughulike venye mtoto yake atafika home. Lakini sasa hii shule unasikia iliachilia tu watoto vua, kila mtu ajipe shughuli. Tutaki kuwaona in the compound within 5 minutes, kila mtu akuwa amedisappear bila reason, bila kuambia watoto tumetumia wazazi notification, tumewatumia message ama tumewacall. No, walifukuzwa. Na ndio maana David akakaa pale kwa gate masaa mpaka anaona hii masaa imeenda, anauliza Uchi, hey, si uniitie teacher fulani. Teacher anakuja anasema wewe, we say tumesema aje mdisappear. Sasa teacher classmate, class teacher wake ndo alimhurumia akampea 500. Really? Eh?
Hiyo ndo regulations siku hizi zimekuwa kwa shule, ama ni shule zimekosa credit, ama ni shule zimekosa nini ya kuinform watu wazazi. Yes, it's an accident and tuwezi blame shule tuseme ndo imesababisha. Accident is accident, si ndio? Tuwezi laumu shule, tuwezi sema ni hawa ndo the cause. Yes, hata kama tumetumia neno ni hawa ndo the cause, lakini mali wanalaumiwa ni kwa nini wako alert nini mzazi. Maybe mzazi wangempanga mapema, angejua venye atachimba 1 2 3 apate pesa, atumie mtoto wake apande gari. Juu maybe angepanda gari za nini, tunasema maybe yes, majuto unakuja baadaye, lakini maybe angepanda gari za kuabiri, huyu mtoto angekufa, angefika salama. Haya, that is not the first case. Kuna kesi ingine tu ishaitokea huku area Kiambu, huku tu Kiambu County, sijui kama mnakumbukaga. Kuna shule pia ishaiachilia watoto hivyo tu, watoto tu watoke waende. Mnakumbukaga hiyo story? Na si shule moja hizi kesi kutendeka. Kuna ile shule tena unakumbukanga, kuna mtoto ilikuwa ni mwezi gani nilipiga hiyo story? Sijui mwezi wa pili ama wa kwanza hapo. Kuna hiyo shule ilikuwa inatoka huko sehemu ya Machakos huko. Enye mtoto alikufa kwa swimming pool na waambii mzazi, wanamwambia after kama 2 days. Na wakafunga group ya WhatsApp ya shule, hakuna any comment ingetokea, hakuna mtu yote ange comment anything. Unajua shule ni mahali mtu anapeleka mtu, because I saw hizi boarding is the place yenye unapeleka mtoto yako, unajua ako on safe hand, mali yako ako sawa, yani umewaachia, wewe ndo mzazi yake, wewe ndo kila kitu. Mimi anything ina happen tu, mimi ni kuinform tu, unaniambia tu hii ndo imetokea, unaona? Lakini shule zingine siku hizi sasa imechukulia, they don't care, ni kama day school, we toka enda, we toka enda, si unajua kwenyu we ni mkubwa, we enda.
Kwa familia, poleni sana kwa kupoteza kijana wenyu, najua ni wakati mgumu. Na wacha tu tuseme kama BIGY TV family, may God awapee nguvu, awafariji, maana si rahisi, by the way, si rahisi mtu kupokea mtoto, kupokea ripoti ya ati mtoto wako ameaga dunia na hakukuwa mgonjwa, unaona? Ni very sad, sad news to the family.
Anyway guys, wacha tufungie hapo kwa leo na kwa sasa. Piga like, subscribe kama hujasubscribe, piga follow. Twende nalo.